Siku chache baada ya dereva wa bajaji mkazi wa Iganzo kufariki kwa kujinyonga, dereva mwingine wa bajaji Isaya Edwin mwenye umri wa miaka 26 amefariki kwa kujinyonga chumbani kwake Machi 4, 2025 majira ya saa 6 mchana wakati mkewe akifua nguo nje ya nyumba waliopanga. Mwenyekiti wa mtaa wa Nyibuko kata Iyela jijini Mbeya, Tatis Virumba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo linalodaiwa kutokea Machi 4, 2025 majira ya saa 6 mchana. Virumba amesema alipata taarifa kutoka kwa mwenye nyumba na mke wa marehemu ambapo alitoa taarifa kwa polisi kata na baadaye maafisa wengine wa polisi walifika na kukata kamba kisha kushusha mwili na baadaye kwenda hospitali kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa wa Nyibuko amesema marehemu hajaacha ujumbe wowote na ameacha watoto watatu. Virumba amesema sababu kubwa ya kifo kwa vijana wengi wanaotokana na majukumu makubwa ya kifamilia huku wakiwa na umri mdogo. Sababu nyingine imetajwa kukithiri kwa michezo ya bonanza, puru na kamari mitaani, vijana wengi kuingia tamaa za kucheza na wanapokosa ndipo huchukua hatua za kujitoa uhai. Hivyo ameiomba serikali kuangalia namna ya kuiondoa michezo hiyo ili kuwanusuru vijana. Neema Johnson ni mke wa marehemu amesema mmewe kabla ya kujinyonga amepitia mikasa mbalimbali ikiwemo kunyang'anywa bajaji mbili za mkataba, pia kunyang'anywa bajaji nyingine aliyokuwa akiendesha baada ya kushindwa kufikisha malengo. Hivyo sababu kubwa ya kifo cha mmewe ni msongo wa mawazo. Mmiliki wa bajaji Roda Mwanao amekanusha kunyang'anya marehemu bajaji. Amesema hadi kifo kinamkuta bajaji ilikuwa mikononi mwake, na alipofuatilia alibaini kuwa bajaji yake inaendeshwa na mtu mwingine aliyedaiwa kwamba ni Deiwaka, na baada ya kupata taarifa hizo za kifo ndipo akaiegesha eneo jingine. Aidha amesema waliingia mkataba na marehemu mwezi Juni mwaka jana na mkataba ulikuwa unamalizika mwezi Aprili mwakani. Anasema mwingine ambaye ni Karib Mwakajanga ni dereva wa bajaji na lori aina ya tipa amesema matukio ya kujinyonga mara nyingi yanatokana na msongo wa mawazo, hasa changamoto za kimaisha. Kwa upande wake Tumpe Mwakyusa mwana mwenye nyumba amesema kabla kifo cha mpangaji wake Machi 4, 2025 majira ya saa 4 asubuhi walionana wakati akienda kutafuta chapati kwa ajili ya kifungua kinywa, na baada ya saa 2 alifuatwa na mkewe wa marehemu kuwa nyumbani kuna tatizo. Alipofika alikuta mpangaji wake amejinyonga, hivyo alitoa taarifa kwa balozi na mwenyekiti wa mtaa ambaye alitoa taarifa kwa polisi kata, na kisha polisi walifika na kuchukua mwili wa marehemu hadi hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Wilbert Siwa amesema suala hilo halijafika mezani kwake na kwamba taarifa ikikamilika ataitoa rasmi.